Ni Jumapili nyingine mpenzi mtazamaji, and Kamiti is my very good name and I thank the Lord ya kwamba amekuweka, ameniweka na tumekutana tena nikiwa na mgeni ambaye nimekuwa naye wiki ambayo imepita, sio mwingine anafahamika kama Peter Paul kutokea Bungoma, ambaye kama vile ambavyo ulisikia katika awamu ya kwanza katika mwaka 2014 akawa mtu ambaye amepagawa, na mpaka Disemba mwaka 2016 ndivyo Mungu akamrejeshea ufahamu wa mambo. Na kama vile ambavyo unasikia ama vile ambavyo uliweza kusikia katika wiki ambayo imepita, alipopagawa aliingia katika ulimwengu mwingine na kufanyishwa kazi na mapepo. Mara anakimbiza watu, kumbe watu wanafikiria kwamba tu ni kupagawa tu, lakini kuna sauti ambazo zinamnenea na anaona. Anafika mpaka na mahali akawa ni mtu nini, hata haeleweki. Kazi ambayo alikuwa anafanya kazi nzuri tu, ilifika na mahali hiyo kazi ikaisha, kwa sababu sasa mtu ambaye amepagawa utamwekaje kwenye biashara? Na mpaka ikafika na mahali akawa sasa anapewa mpaka na assignments, mpaka ile ambayo alikuwa ameambiwa ya kuliangusha lile basi, lakini halikufanyika kwa sababu Mungu alikataa. Peter Paul, wow. The second week kusikiliza huu ushuhuda ambao najua mtazamaji anaangalia TV anashindwa, he, kumbe haya maisha na mambo.
Yes.
So tulifika pale ambapo you were supposed to cause that accident, lakini of course God came through. Na mpaka shetani akakwambia wewe shinda hapo ukisema the blood of Jesus, but utachoka. Na ukasema kwamba shetani alikuwa amevalia mwili wa babu yako ambaye pia alikuwa tayari ameaga.
Yeah.
Take it from there.
So
Wow.
ikawa sasa kumbe wokovu wangu ndio ulikuwa unakaribia.
Ah.
Because after that nikachukuliwa nikapelekwa mahali nikapigwa na mapepo.
Na nani?
Sasa si kufanya assignment.
Aha.
So nikapelekwa mahali, kuna hii ni ya maji. So mahali kumejengwa, yani unajua kule kama water tower.
Mhm.
So nikapelekwa nikaingizwa pale ndani. Hapo hapo hivyo kuna vitu za serikali na kunalindwa na watchman wawili.
Mhm.
So nikaingizwa, vile niliingizwa pale sikujua.
Oh, like sasa physically.
Yeah, nikapelekwa pale nikaingizwa hapo.
Okay.
Si wanataka kunipunish. So unajua pale kuna mataa zinamulika pale ndani na watchman wawili. So wanalinda zile vitu zisiibiwe. So wewe kupatikana pale ndani, kitu ya kwanza wewe ni mwizi.
Tapigwa.
Sasa wakanifunga mdomo wakaniambia utajua haujui. Na nikafungwa mdomo.
Wa.
Sasa wale wamenipata wanashindwa nimeingilia wapi? Wananiuliza siongei. Wakaanza kunipiga. Sasa ni ile punishment ya kukosa kwenda kufanya ile assignment.
Okay.
Nikapigwa, nikapigwa mpaka nikazirai pale. Nilipozirai pale, Mungu akaanza wokovu. Nikiwa pale hawa watu wakapiga simu polisi, wakasema kuna mwizi tumepata hapa na tunataka mtusaidie mkuje kuchukua. So nikasikia hawa wamesimama kando, mimi niko pale chini, nikasikia sauti ambayo si ya kawaida ikiniambia Peter amka, na nikajazwa nguvu na nikaamka. Geti ya pale inafungwa na kufuli tatu, ya chini, ya katikati na ya juu. Ya katikati inafungwa na nyororo. Nikaambiwa fungua hiyo mlango utoke. Na nikafungua ile mlango. Hawa jamaa wakistukia wanaona geti nimefungua.
Serious.
Very serious. Na nikatoka nje nikaambiwa funga, na nikaivuta. Sasa wakikimbia kukuja wanaona nikiivuta, na ni geti ya chuma kama hizi zetu hapa. Ni geti ya chuma. So inafungika wakiona. Na wanafika wanapata zile kufuli ziko intact, haijaguswa, na wananiona nikienda.
Wakasema hii ni jini hii.
Wakasema hii ni mapepo, wakaanza kukemea na kikamba sasa. Na saa hizo mimi nateremka hivyo, nikateremka tu nikaenda mpaka kwa duka. So nikakutana na ile Land Cruiser ilikuwa inakuja kunichukua. Ikanipita tu ikaenda.
Oh, wale polisi walikuwa wamepigia simu wale.
Walikuwa wamepigiwa simu wakuje.
Naam.
So nikaenda kulala pale kwa duka. Nikapatikana hapo asubuhi niko na damu nini. So wale vijana wakanichukua wakaniweka kwa duka, wakaanza kuuliza tufanyeje na Peter. Sasa wakati wanafikiria cha kufanya na mimi, nikatolewa pale na mapepo. Wakanipiga, nikapandishwa, nikatolewa nje ya town, nikapandishwa mlima, nikipigwa mpaka juu ya mlima. Kufika huko juu ndio nikasikia sauti kubwa ikiniita, Peter, nikaitika. Akaniambia rudi town, nikakataa. Nikamwambia nimechoka, kama unataka kuniua uniue. Ndio ile sauti ikaniambia sikiliza Peter, ni Yesu Kristo anakuongelesha na kuamuru rudi town. Wakati nilisikia hilo jina, mwili ikastuka instantly, nikajua ni nani anaongea. Nikateremka mbio. Yaani wakati alisema hivyo, nikakuja nikafika Mwingi town, nikatokea downtown. Kufika downtown akaniambia enda mahali ulikuwa unafanya kazi.
Utakumbuka sasa.
Nikakumbuka. Saa hizo unajua nakimbia nikawa nimeinua mikono, nimesurrender tayari.
Ndio. Mhm.
So kufika downtown akaniambia na mahali ulikuwa unafanya kazi, nikakumbuka ile duka iko uptown, nikakimbia mpaka kwa ile duka, nikaingia nikakaa. So kumbe Mungu alikuwa ashatuma pasta kutoka Nairobi akuje kuniombea.
Haya.
So nikiwa pale, ule pasta akafika, akanipata pale, akakuja tu, alipoingia akaniona, kwa sababu alikuwa ashaambiwa vile niko, akaniwekea mkono akaanza maombi. Sasa kwa sababu sikuwa ninaona watu vile tunaonana hivi na mtazamaji, nini niliona moto. Moto ukashuka tu, ukamwagika, nikiona ule moto ukakuja ukanibeba. So ninaona napelekwa mbio, nasikia upepo ikinipiga. Unajua sasa vile vile naendeshanga gari nikisikia upepo hivyo nasikia ikinipiga.
Yeah. Speedy.
Nimepelekwa spidi hasa nikajipata nimesimama kwa anga. Nikaonyeshwa hili jengo kubwa ambalo limesimama kwa anga linameremeta, ambalo nilikuja kugundua baadaye ni mbingu za Mungu. So nikaona mbinguni jengo kubwa tu kama vioo tupu zinameremeta. Kisha nikageuzwa, nikaonyeshwa niko kwa kacube kama kambao kachuma yani huko chini ni kama mbao lakini ni chuma. Sasa niko ndani, ni kama niko kwa cage. So nguvu zikatoka pale mbinguni kama radi, zikagonga ile chuma ikafunguka. Sasa nikatembea nikatoka nje, nikawaona wale mapepo wakakuja sasa, kwa sababu nimekuwa nikiwaona kila siku na wajua. Wakakuja wakatukana Mungu matusi mabaya sana, kwa sababu nimefunguliwa na Mungu akaruhusu nisikie.
Oh, ndo sababu unatoka kwenye ile cage.
Yeah. Moto ukashuka tu kutoka pale mbinguni, moto ukawachukua wote, nikabaki peke yangu.
Aha.
Kisha mbingu ikafungwa. Kuna curtain iko hapa. Nikaona tu kama nilikuwa nachungulia kwa nyumba ya mtu, nikaona tu curtain inafungwa, rrrr, nasikia hata sauti yake yani ikifunga. So nikarudishwa kwa hii mwili. Ile spidi nililetwa nayo sasa ndio ilinistua, kwa sababu the spirit man ako conscious. Wakati niliona nateremsha mbio pia na ile upepo inanipiga, najua naenda kuanguka, na akili inaniambia nikianguka nitaumia. So ndio nikastuka. Katika ile hali ya kustuka ndio nimerudishwa kwa hii mwili.
Guy.
Ndio sasa nafungua macho kama nastuka, naona huyu pastor ako hapa amenishika kichwa. Sasa nashindwa. Sasa naanza kung'ang'ana kwa sababu sielewi nini kinaendelea. Sasa namshika mikono huyu, sasa nataka nini na kichwa yangu. Sasa naona watu wamejaa kwa duka, kwa sababu ile duka iko pale kwa hiyo stage ya Garissa, watu wote wananijua.
Haya.
So watu wakati aliambiwa Peter anaombewa, wamekuja kuona kama naweza badilika.
Kuona if you can be delivered.
Yeah. So mi nashindwa, ni kama nimeingia kwa crime scene. Nashindwa nini kinaendelea hapa, watu wamejaa. Huyu naye amenishika kichwa. Ni nini? So wakati nilistuka hivyo, huyu pastor akajua mambo imefanyika. So akamaliza maombi, akaenda polepole kwa wale vijana wako kwa duka, akawauliza kama wananijua. Wakamwambia huyu alikuwa anafanya kazi hapa. Akawaambia wanisaidie. So wakapiga simu nyumbani Western Kenya, wakaambia my sister tumepata Peter, mkuje kumchukua.
Haya.
So my sister akawaambia fungeni yeye. Unajua hakuambiwa nimeombewa. Akawaambia fungeni yeye, mtusaidie, wacha tupande gari ya usiku tukuje, kwa sababu ilikuwa jioni. Kesho mtuletee Nairobi. So kijana mmoja akanichukua. Saa hizo niko tu pale nimestuka. Yani I'm senseless, hakuna kitu ninajua.
Sasa umeanza kuangalia vitu and you are like,
Yeah, nini ni kinaendelea?
even before you continue, between the time when you ulienda ukapagawa na wakati ambapo umekuja ukawa delivered, how long was that?
Yeah. Yeah. Hiyo ni kuanzia 2014 ndio nilitupa mbao kabisa, na saizi ni 2016 December.
So we are in 2016 December.
Yeah.
That's when your deliverance happened.
Yeah. Yes.
So your sister akasema nini?
So akawaambia kwamba wanifunge, wanakuja na gari ya usiku, wanisaidie, kesho yake wanipeleke Nairobi.
He. Haya.
So kijana mmoja akanichukua akanipeleka kwake, akaniosha, nilikuwa uchi, akanivalisha nguo zake, akaniambia Peter, lala hapa, kesho naenda home. Na kwa sababu hakuna kitu nafikiria mimi, nikachukua tu command nikalala. That very night nikamwona Yesu Kristo. Nikaona mwanaume kwa ndoto, akaniambia Peter, kuja nikuonyeshe. Akanionyesha nyumba ya mabati. Akaniambia Peter, nataka kuongea na wewe ukiwa hapa. Sasa nikamuuliza, kwani wewe ni nani? Akaniuliza, mpaka saizi haujanijua? Nikamwambia mimi sikujui. Akaniambia I am above all. Sasa niliposikia hiyo jina I am above all, nikastuka kwa ndoto. Sasa kustuka kwa ndoto in the physical, sasa nina sweat, mwili unatetemeka, roho inapiga kama inataka kutoroka, kwa sababu unajua mwili inajua ikiongeleshwa na muumba wake. So nikashindwa nini kinaendelea. So asubuhi ikafika, nikapandishwa gari pale Mwingi, nikakuja Nairobi. Nairobi nikapata dada yangu, dada yangu akanichukua pale Eastleigh, akanileta Country Bus, tukapanda gari. Mimi nikajua napelekwa wapi? Western Kenya.
Tukakuja kufika Nakuru tukashuka gari. My brother used to stay here hiyo wakati. So pale mahali kunaitwa Mang'u, nikapelekwa kwake. Kupelekwa kwa my brother, unajua sasa hiyo mwendo katika hiyo gari kurushwa rushwa, senses zimeanza kuja polepole. Sasa nimeanza kujihisi, nasikia uchungu, najiangalia nimefura, niko na ma injuries. Sasa hakuna mtu mwingine wa kuuliza, ni my brother. So nauliza ndugu yangu, kwa nini umenipiga? Mbona umeniumiza? Nini? Naanza kuletana na yeye. So wakanichukua wakanipeleka kanisa la Pentecostal pale Mang'u ili niombewe. Wanaona ni wazimu imeinuka. So kufika pale Pentecostal, ile Pentecostal church ya Mang'u ni branch ya Nakuru Pentecostal, iko hapa Kivumbini. So pastor anatokanga hapa town every Sunday akienda kuhubiri pale. So pastor alipokuwa pale akihubiri, kumbe alikuwa ashaambiwa story yangu na Mungu. Sasa si kufika pale, si ninaona hii nyumba niliona. Nawaambia nilitumwa hapa, ule mtu alinituma hapa. Sasa hawa wanaona ni wazimu imeinuka kwa sababu hiyo ni kanisa.
Inainuka tena.
So hiyo katika hiyo hali ya kuvutana wakaniambia unyamaze ama tukurudishe wapi?
Kule ulikotoka ndio.
Nyumbani. So nikanyamaza. Tukaingia tukakaa. Ule pastor alikuwa anahubiri akasimamisha mahubiri, akatumana nileteni huyo kijana. So nikaletwa akaniombea. Hawa wakashindwa. Hawajamwambia mambo yangu lakini ameniita akaniombea. So nikamwambia nimetumwa hapa. So wakati niliwaambia hivyo, pastor akaambia washirika, Mungu amesema tusaidie huu kijana. Na sasa kwa sababu hawakujua usaidizi ile anataka, wakawacha tu tukarudi nyumbani. Lakini sasa mimi nimeona mahali nimetumwa. So brother yangu akiamka akienda kazini, mimi natoka natembea polepole nakuja mpaka mahali pale. Nikaanza kufanya usafi pale, nakata nyasi, nikaanza kupanda maua pale, nashinda hapo nikiimba nini. So wakaona pastor alisema huyu jamaa anataka usaidizi. Kulikuwa na kanyumba pale hakana mtu, wakasema huyu jamaa tumpatie mahali pa kukaa. So nikapewa nyumba pale Pentecostal, nikaanza kukaa pale.
Ndio. Wow.
Katika ile hali sasa nafanya tu usafi pale. Hivyo tu Mungu akaanza kunifundisha vile kulienda. Ananipeleka huko Mwingi usiku nikilala, ananionyesha vile mambo ilifanyika nini.
Oh, so that was the point when now God revealed to you whoever was behind wewe kupagawa.
Yeah. Yes. Yeah.
It was the lady.
Yeah.
Aha.
So Mungu akaanza kunionyesha hivyo, nikaanza kufundishwa. So nimekuwa pale hivyo nikifanyanga tu pale usafi nini, hata nikaanza kufanya kazi saa zile nimepona vizuri, niko na nguvu, natoka naenda kutafuta mjengo nafanya. 2018 Mungu akanifungia pale. Mungu akaniambia tu kwa ndoto, Peter, tusikutane na wewe nje ya ile gate. Nywele zako na ndevu zako usinyoe, wachana nazo zishikane.
Nani anakuambia hivyo?
Sasa kwa ndoto Mungu ananiambia hivyo.
Aha.
Ni kwa sababu najua wakati nimekuwa pale amenizungumzisha mpaka nimejua.
Ah, sauti.
Akiniongelesha najua ni nani anaongea. Nikimwona najua. So akaniambia hivyo na mimi nikaeleza kanisa. Wakasema hatuna shida na wewe. So ndio sasa dread zikaanza kumea. Mungu akaanza kunifundisha Biblia. Nikilala usiku naona watu walimu wale walikuwa wananifundishanga Western wananifundisha, lakini sasa wananifundisha Biblia. So wakanifundisha hivyo. 2018 nimekuwa pale, 2019 nafundishwa hivyo, dread zikakuwa hivyo vile mnaona nimekuwa pale hivyo. So mwezi wa 9 2019 ndio Mungu akaniambia siku zako hapa zimeisha, nataka utoke hapa utembee kwa hii nchi, uende ukionya watu, enda ukiambia watu watubu dhambi zao, hasira zangu zinakuja. So nikaeleza kanisa, wakaniruhusu, nikatoka pale nikaanza kutembea. Sasa saa hizo niko na hizo dread na mandevu hivyo.
Na mandevu bana.
Nikakuja hapa Nakuru, hapo Top Market, nikaonya watu, nikaenda pale Main Market nikaonya watu. So nikaanza kutembea. So nikaenda sasa ni kuhubiri, kuambia watu hasira zinakuja, watu watubu.
So sasa unahubiri sasa ukiambia watu mtubu dhambi kwa sababu ndio.
So nimetembea kwa almost all the counties except zile counties za northern kule Wajir, Mandera, huko Kakuma kule sijaenda, na kule Isiolo sijaenda. Lakini hizi tauni zingine zote hakuna tauni sijaenda nikiwa na hizi rasta. Kila market nimeingia nikionya watu 5 times kuanzia 2019. Nchi ikifungwa narudishwa Nakuru. 2 days ndio nchi ifungwe, Mungu ananiambia rudi Nakuru. Nikirudi Nakuru baada ya 2 days nchi inafungwa. Nchi ikifunguliwa Mungu ananiambia enda tena. So ndio tumekuwa hivyo. Mwaka wa 2020 mwezi wa 11 Mungu akaniambia nataka uende mahali ndugu yako alikuwa anakaa. So ndugu yangu alihama Nakuru akaenda nyumbani.
Ah.
Sasa Mungu ananiambia niende mahali alikuwa anakaa. Kumbe mahali ndugu yangu alikuwa anakaa ni boma, ilikuwa ni shamba la pasta. So alikuwa anakaa hapa town.
Na sasa kumbe aliamua kurudi nyumbani, nyumba zilikuwa za matope.
Ndio.
Akabomoa zile nyumba, akajenga nyumba za mawe, akajenga nyumba yake permanent. Alafu sasa akaweka ukuta wa fence. So wakati Mungu ananiambia nirudi pale, na ndugu yangu alienda nyumbani, nikauliza Mungu, ndugu yangu alienda nyumbani, akaniambia enda pale uliza mtu anaitwa Boaz. So mi nikarudi Nakuru nikijua naenda wapi, nikaenda nikachukua bodaboda ikanipeleka pale. Kufika pale, kumbe pastor amewahi kunisikia,
Okay.
ananijua. So mimi nikashuki, mtu wa bodaboda anajua pale, akanipeleka mpaka kwa geti ya rentals. Nikashuka pale, nikaingia. Kumbe pastor ameniona, akatuma mtoto niitie ule kijana wa rasta. Mi kuingia pale nikapata msichana, nikamuuliza nyumba ya Boaz iko wapi? Nikaambiwa ndio ile ya pili pale chini. Nikiteremka naambiwa unaitwa na landlord. Kurudi ananisalimia, mtumishi umetoka wapi? Nikajua huyu mtu ananijua. Nikamwambia nimetoka huduma, nimetumwa hapa ndani. Akaniambia umetumwa kwangu. Nikamwambia hapana, niliambiwa mtu anaitwa Boaz. Akaniambia kuja nikwambie, kuja twende kwa nyumba. Tukaenda kwa nyumba, akaniambia anataka kufungua kanisa pale na ameita watu wa Light of Africa wamsaidie evangelism. Na Mungu akamwambia na kutumia chombo kingine. So wakati aliniona akajua ni mimi.
Akajua ndo wewe. Okay.
So mimi nikamwambia it's okay, wacha nitauliza Mungu. So nikalala pale, wale watu wa Light of Africa wakaingia hiyo hiyo siku, wakaniintroduce kwao, tukajuana. So usiku nikauliza Mungu, akaniambia fanya na hao kazi. So tukafanya evangelism one week pale, tukamaliza. Kanisa likafunguliwa, Mungu akamwambia nipe nyumba. So nikaanza kukaa pale. So nimekuwa pale, watu wa Light of Africa pia wakawa interested na mimi, wakanichukua, tukaanza kufanya nao kazi. So wakitaka kwenda mahali evangelism naenda na hao, ikiisha narudi pale kuanzia mwezi wa 11 2020 mpaka 2021 mwezi wa 8.
Yeah.
Ndio Mungu akaniambia sasa nataka uende kwa Kingdom Seekers Nakuru, uende kwa Apostle. Nikapelekwa kwa ule mchungaji aliniongoza, akaniambia uende utakuja labda kushiriki. Nikamwambia hapana, sikuambiwa naenda nirudi. So akaniambia okay, hata sikuwa na fare ya kurudi kwa sababu nilipata tu fare ya kuja. So nikaambiwa utarudi.
All right.
So nikamwambia sina hata fare. Akaniambia nitakupatia fare. Nikamwambia nipatie kanisa, nionyeshe kanisa, niombe nijue way forward. Kwa sababu nilikuwa tu na kabag kangu na hiyo ndio nilikuwa nayo na Yesu, sikuwa na kitu kingine, narudia. So nikapelekwa kanisa nikaomba mpaka jioni. So pastor akanipigia jioni akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko Kingdom Seekers. Akaniambia panda pikipiki ukuje. Sasa nikaenda, akanipeleka hapa mahali kunaitwa London. Kumbe ako na manyumba pale. Sasa akanipeleka pale kwa vijana fulani niliwahubiria wakajoin kanisa na hawakuwa na kazi, akawapatia kazi hapa kwa town na akawapatia mahali pa kukaa. So akawaambia mtakaa na Peter mpaka siku ambayo Mungu ataongea.
Okay.
So mimi ndio nikaanza kukuja daily. So katika hiyo hali ya kukuja kila siku, kukuja kuomba hapa, nikirudi jioni, ndio sasa mchungaji mmoja akanichukua akanipeleka kwa senior pastor fulani, naitwa senior pastor Waume, ndio akamuongelesha na tukaomba naye, akaniambia tutafanya kile Mungu atasema.
Ah.
So that night akaongeleshwa, akaambiwa nichukulie nyumba. So nilipokuja nikapigiwa simu, nikaenda, akaniambia tafuta nyumba. Nikauliza Mungu nitafute nyumba wapi? Mimi sijui Nakuru. Mungu akaniambia enda Bondeni. So nikauliza Bondeni ni wapi? Nikaambiwa Bondeni ni hiyo side nyingine. So ndio nikaenda pale nikatafuta nyumba nikapata, na nikapata mahali karibu pa kutoka nikikuja kuomba.
Wow. And at what point did you shave your hair?
Mwezi wa tatu nakumbuka kulikuwa na crusade pale Salgaa. So tukawa tumejoin evangelism kwa sababu sasa hiyo ndio ile yangu. Sa wakati tulijoin evangelism tukawa tunakutana hapa, tukasema tutakutana, ilikuwa ianze Wednesday tarehe 21. So ikawa tunakutana hapa kuanzia Monday tukiomba kama wainjilisti.
Okay.
So Wednesday usiku ndio tuanze Thursday. Nikaona kijana mmoja ambaye tulikuwa tunasoma naye ako na kinyozi. Tulifungua naye kinyozi kitambo na mimi nikamwacha nikakuja Nairobi kutafuta kazi. So nikamwona ule kijana kwa ndoto na akaniuliza unaenda wapi, akiwa na fundi mwingine pia namjua, fundi wa kujenga. So akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda kazi hapa kutafuta kazi. Akaniambia tukutane kesho saa 3 nikupe kazi.
Yeah.
Sasa mimi nikaamka kwa ndoto nikauliza, sasa mimi na huyu ni kinyozi tunapatana naye wapi na wapi? Ameniambia hivyo na nimeamka kwa ndoto. Mimi nikaomba tu nikaambia Mungu, sielewi, hebu nifahamishe. Hiyo ni Thursday, tumeenda Salgaa, tumeanza crusade. Friday nikaona mchungaji mmoja hapa, nikaona intercessor mmoja akaniambia, Peter, tulikuwa tumeamua tunaenda kufanya nini? Tunaenda kumaliza hiyo maneno.
Sasa nikashindwa ni maneno gani huyu ananiambia. Nikaamka tena nikaambia Mungu, si ulikuwa tu clear, nini kinafanyika?
Mhm.
On Sunday tumemaliza crusade Salgaa.
Ndio.
Sasa Sunday ndio tuamke Monday. Nikaona mchungaji mmoja hapa mwenye anahudumu kwa haya madhabahu, akaniuliza, Peter, tutang'ang'ana na wewe mpaka lini?
Mhm.
Sasa nikaamka kwa ndoto nimestuka, nikauliza Mungu, tumeng'ang'ana wapi sasa dadi? Hakuna mahali tumeng'ang'ana, niambie tu clearly unasema nini?
Mhm.
Sasa ndio wakati nirudi kulala, ndio akaniambia hiyo nywele nilikwambia tutoe. Sasa nikaamka kwa ndoto nikamwambia nimesikia. Sasa dadi, sina pesa, unipe pesa ya kunyoa na kuhakikisha ni wewe.
Wow. Nitanyoa.
Kesho asubuhi nataka nipigiwe simu, nataka phone call confirmation ya hii maneno, alafu nitanyoa.
Mhm.
So hiyo Monday siku kuja kanisa kama kazi kama kawaida, siku kuja kuomba, niko kwa nyumba sinangoja phone call conversation.
Mhm. Mhm.
Saa 3 asubuhi bado tu nimelala, msichana mmoja akanipigia simu kutoka Eldoret. Aliponipigia simu akaniambia, oh, nilichukua namba yako kwa MBCI radio nini, nilikuwa nataka uniombee, lakini kuna maono niliona. Sasa wakati alisema tu lakini kuna maono niliona, nikajua hiyo ndio nilikuwa nataka.
Mhm.
So akaniambia niliona mtumishi fulani is a father figure hapa katika nchi ya Kenya, nilimuona, nilisikia sauti ikisema hivi kumhusu, na wakati aliniambia tu hivyo, na mimi nikajua this is a conversation ambayo nilikuwa nataka.
Yeah.
So akaniambia vile alikuwa amesikia, ameambiwa pale kwa ndoto.
Mhm. Mhm.
So mi nikajua hii ndio nilikuwa nataka. Na yeye hakujua ananikonfirmia kunyoa nywele.
Mm. Mm.
So yeye akanena tu vile alisikia, na mimi nikajua vile ule alikuwa anamwambia. So wakati tu nilisikia hivyo nikamuombea, akaniambia shida yake, nikaomba na yeye na tukamaliza. Mimi nikaambia Mungu, sasa Mungu, nimepata conversation na unipatie pesa niende kunyoa.
Okay. Yeah.
So kufika saa 8 niko tu kwa nyumba bado sijatoka kwa sababu sina pesa ya kunyoa.
Mhm.
Mwanamke mmoja pia alikuwa amechukua namba yangu kwa MBCI Radio, akapiga simu akaniambia, nilichukua namba yako na nilikuwa nataka kukuona. So akaniambia tukutane hapa Naivas. Si mimi nilikuwa naongoja nipatiwe pesa ya kunyoa. Sasa akaniambia kuna kitu nilikuwa nataka kuongea na wewe. So nikatoka mbio kwenda kumuona. Kufika pale Naivas akaniambia tu, kwa sababu tulikuwa tumeomba naye wakati fulani na mambo ikatendeka kwake.
Mm.
Akatoa tu pesa akaniambia nilikuwa nataka tu nikubariki ndio kwa sababu nimekuita. So mimi nikajua hii ni pesa ya kunyoa.
Ni pesa ya kwenda kunyoa.
So nikashukuru, nikarudi tu kama nimeenda kunyoa.
Mhm.
So kuanzia Tuesday watu hawakuona ule rasta tena.
What? Yeah.
Wakawa sasa rasta amebadilika, lakini sasa kazi inaendelea ni maombi.
Uh-huh.
Na hadi sasa
Wow. So safari imekuwa ni ya mbali. Umekumbana na mapepo, umepigwa, umeona mambo na vituko vya kila aina. And finally, God restored your sanity and you're here preaching the gospel of our Lord Jesus Christ na kuambia watu watubu kwa sababu dhambi inamghadhabisha Mungu.
yes. Amen.
And through that you are serving your purpose, kwa sababu ni kama vile ambavyo Mungu aliweza kukunenea.
Ya kwamba mimi maisha yangu ya kupitia katika wazimu pale ilinichukua kama, kwa sababu ilianza around 2013, lakini 2014 ndio nilikuja kuchizika kabisa mpaka 2016.
Wow.
Hiyo ni muda ambao shetani alikuwa nayo kunitesa, lakini hakuniangamiza.
Mm-hmm.
Wakati wangu wa deliverance ulifika.
Amen.
So kama kuna mtu ambaye anapitia katika shida, mateso, unapitia katika lack nini, Mungu hajakusahau.
Oh.
Mungu hajakusahau. Vile alivyokuja akanikomboa siku yangu ilipofika, hata wewe ambao unapitia katika magonjwa, wewe ambayo ndoa yako iko katika matatizo, wewe ambao kazi unatafuta haupati, na kutangazia kama siku yako ni leo, pokea your deliverance in the name of Jesus.
Amen. In the name of Jesus.
Kama ni magonjwa, katika jina la Yesu na ikemea iondoke katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Kama ni ndoa ambayo unatafuta lakini hujapata, natangaza mpenzi wako akuje katika jina la Yesu, ajitokeze kule amefungwa, afunguliwe.
In the name of Jesus. Ajitokeze kule ambako amejificha. Anajificha nini? Yeah.
Kama ni jamii ambayo imefungwa, watu hawezi wamewekewa limitations, natangaza hizo limitations zivunjike katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ni huduma ambayo imekukalia unaona kama utawachana nayo, na kutangazia huduma yako iinuke katika jina la Yesu Kristo, na utukufu wa Mungu uonekane katika maisha yako na jamii yako na watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Amina.
What a mighty God we serve. That finally we have Peter Paul here ambaye anasema kule ambako Mungu alimpitisha, shetani anataka kumwangamiza, Lakini Mungu akasema ya kwamba hatma yako iko mikononi mwake, and that is why you are preaching the gospel of our Lord Jesus Christ.
So mighty.
Mpenzi mtazamaji, katika wiki hizo mbili, I know you have really learned a lot. And if you haven't, then kuna you need to check on yourself. Mungu akakufungue macho. May God grant you the spirit of discernment ya kwamba unapotembea, unapofanya shughuli zako, kila mahali uliko, wacha Roho wa Mungu akaweze kuandamana na wewe. What a mighty God that we serve. Kamiti is my name. Hey, ulale salama, kesho ni ndani ya kipindi ambacho nakipenda, kipindi cha Raushwa. Kwa heri from Nakuru City.